Chanzo cha huu mguu wangu, tatizo limenifika kuanzia ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 8. Kuna jamaa aliandaa hatua ya kwenda bichi huko Matema.
Matema. Ndio. Ile.
Aliandaa hiyo pati ya kwenda huko bichi Matema kwenda kuogelea. Sasa ghafla tulipofika kule bichi Matema, nikaingia ndani ya maji, nikaoga, nikaoga. Ghafla nikawa naenda kubadilisha nguo kwenye gari. Ile kwenda kubadilisha nguo kwenye gari, kabla sijafika pale kwenda kubadilisha nguo, kuna washikaji kama watatu au wanne hivi walikuwa wamekaa kwenye mchanga pale. Wakaniambia, "Wewe jamaa unaenda wapi?" Mimi nikamwambia naenda kubadilisha nguo kwenye gari. Wakaniambia huko hakuna njia. Kwa hiyo pale tukawa tunabishana, nikamwambia mbona hapa kuna njia? Watu wote tunaoingia ndani ya bichi njia kuu tunayotumia ni hii. Wakaniambia oya, tusilazimishane, rudi ndani ya maji ulikotoka. Sasa ile ghafla narudi ndani ya maji, nikahisi kuna kitu kimenichoma. Mpaka leo sijajua ni nini hicho kitu.
Yaani ulihisi kama kuna kitu kimekuchoma, yaani kuna maumivu ulihisi.
Kuna maumivu nilihisi, lakini nikiangalia chini ya unyayo sikujua ni nini kilichonichoma. Lakini baadaye nikawa na assume tu labda mwiba. Nikawa na imani labda kesho nitapona nitakaa sawa. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mguu ukawa unaharibika. Nikaanza kusikia maumivu kuanzia kwenye dole gumba kwa chini. Ikapita kama wiki moja naishi nayo maumivu. Nikawa natumia tu dawa za kutuliza maumivu, lakini maumivu bado yakawa hayakomi. Baada ya wiki mbili mbele, nimekaa kijiweni na washikaji napiga story, ghafla ikanikumba homa kali kabisa, nikawa nachemka. Nikawashirikisha washikaji pale, wale wanangu, mimi naumwa hapa balaa. Wakawa wanacheka tu, si unajua kila mchuma jangalo na kwao. Alafu sasa sikujua chanzo ni nini. Nikaondoka zangu nikaenda hospitali mpaka chumba cha x-ray pale na imani. Nikapokelewa vizuri na yule mjomba pale x-ray, akanipiga x-ray mbili, chini ya unyayo na ubavuni mwa unyayo. Majibu aliniletea pale akaniambia, mjomba, mbona mguu wako uko sawa tu? Nikamwambia ndio, uko sawa, lakini maumivu ninayopata ni makali.
Subiri kwanza hapo hapo. Pia kwamba ulisikia kama kuchomwa kwenye kidole gumba.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaona ukasema kidonda ikawa kama kinatoka kidonda. Kidonda kilianzia kwenye kidole gumba au kilianzia wapi?
Maumivu yalianzia dole gumba kwenye huu mshipa mkuu wa dole gumba. Baadaye ukaanza kuvimba huo mshipa. Yule dokta akaniambia, bwana, hiyo haiwezekani, sio hali ya kawaida, labda nikupeleke kwa dokta mwenzangu akakufanyia vipimo. Yule dokta namkumbuka, alikuwa anaitwa Dokta Seki, ni kijana tu yuko hospitali ya wilaya hapa. Kwa hiyo nikachukua vipimo vya awali, akanipima, akaniambia mbona huna shida yoyote? Akaniambia wewe kwa haraka haraka unakumbuka nini chanzo cha mguu wako? Nikamwambia ni mwiba tu ulinichoma, lakini hata mwiba huo sikuona. Kwa hiyo kwa huduma ya haraka akanipa dawa za kutuliza maumivu, za kupunguza uvimbe na kukausha kidonda kwa ndani, ambao jeraha lilikuwa bado halijatokea, mguu ulikuwa umevimba tu. Alinipa dawa zile, nakumbuka ilikuwa ni diclofenac, Ampiclox na Metro. Nikaandikiwa na sindano ya kwenda kupiga x-ray ya tetanasi, kupiga sindano ya tetanasi ili kugundua shida ni nini. Kweli kuanzia hapo zile dawa nikanywa, lakini hazikunisaidia chochote. Ikapita siku 4 au 5 hivi na imani, mguu ulivimba wote kabisa, kuanzia kwenye vidole gumba mpaka hapa tunahitaji sio mpaka kwa usawa wa goti, mguu ulivimba kabisa.
Kwenye goti, Yaani mguu ulivimba wote kuanzia dole gumba mpaka goti.
Ulivimba, ulikuwa kama tende hivi. Baadaye ulipovimba ukawa umetengeneza maji kama malengelenge, kama nimeogewa maji ya moto hapa sehemu ambayo limetokea jeraha. Kwa kweli ilikuwa sio hali ya kawaida. Nikaandikiwa pale, nikaruhusiwa niende, nikapewa kitanda nilale nilazwe kwa muda ili wagundue tatizo ni nini.
Kabla kile kidonda kutokea ilikuwa ni maji tu malengelenge kama nimwagiwa maji ya moto. Kwa hiyo dokta hatua ya awali aliyoitumia akanichoma sindano hapo kama tatu kugundua huu ni uvimbe wa kawaida au sio wa kawaida. Lakini yeye dokta kwa utaalamu wake alikuwa anaashumu kwa sababu labda inawezekana ni jipu.
Okay.
Kwa hiyo alinichoma zile sindano, nikapewa kitanda, nililazwa pale hospitali ndani ya kama miezi miwili au mitatu nakumbuka. Niko wodini. Lakini hapo jeraha bado halijatokea. Zile sindano nilizochomwa vile vishimo vyake, kwa hiyo yalikuwa panatoa maji tu.
Yaani sehemu za sindano. Unaona kama umechomwa sindano.
Palikuwa panatoa maji tu. Sasa baadaye nikakaa mguu ukapungua wakati niko wodini. Ila kupungua kwake ndo likatokea jeraha hapo baada ya yale maji kupasuka. Ilikuwa ni jeraha dogo tu. Baadaye nikawa naruhusiwa natoka wodini naenda kufanya dressing. Natoka wodini naenda kufanya dressing. Siku ya kwanza naenda kudress, nimesafishwa, nimefungwa bandeji. Ilikuwa ni jeraha dogo sana. Mwanzo.
Hapo mguu ulikuwa umepungua au bado umevimba kama
Mguu ulikuwa na uvimbe, lakini ule unene kwanzia hapo kwenye goti hapa palikuwa pamepungua, ila kwa chini vidole hivyo hata vilikuwa visensitive, vilikuwa vimekakamaa tu.
sio kama
Kwa hiyo baadaye siku ya kwanza kutoka wodini kwenda kudress, nikadresi, nikafungwa bandeji kama hivi nilivyofunga. Daktari akaniambia nikae ndani ya siku 3 nikafungue ili nikadress tena upya. Ile siku ya tatu naenda pale kudress, nimeingia kile chumba cha dressing, daktari anafungua ile bandeji, ghafla nikakutana na jeraha ambalo sikulitarajia, ndo ambalo mpaka leo linanisumbua.
Yaani ukakutana na jeraha kubwa tofauti na mwanzo.
Kubwa tofauti na lile la mwanzo, afu kidonda kimechimbika, kimeingia ndani. Sikuamini macho yangu, nikamwambia daktari, hapana, huu mguu sio wangu. Daktari akaniambia, ananipa moyo tu kwamba jikaze, ipo siku tu kitapona. Mbona wengine wanakujaga na majeraha makubwa hapa lakini anapoa. Sasa ilikuwa ni siku ya kwanza kuamini, ilikuwa ni vigumu. Kweli siku ile wakanidresi hapo, jinsi unapoona hili jeraha ilivyokuwa kubwa, ni yule dokta, yaani madokta walikuwa na uwezo wa kupanga bandeji ya 10 au kuanzia 8 mpaka 10.
Bandage.
Kuanzia chini ya usawa wa kidonda kulikava hicho kidonda ukubwa wake. Nikamwambia dokta, hii sio hali ya kawaida. Akaniambia wewe kuwa na imani tu utapona. Siku hiyo nikatoka nimesafishwa, nikarudi wodini nikiwa na maswali najiuliza, da, labda ndo chanzo cha kukata mguu au itakuwaje? Baadaye nikaandikiwa nikapime sukari. Nikapime sukari nakumbuka kwa sababu aliniambia sukari ndio chanzo cha nani mguu kutokupona kwa wakati.
Kwa wakati.
Nikaandikiwa nikaenda maabara. Kwenda maabara nikapima sukari, nikakutwa na imani ilikuwa ni 4.7 sukari yangu. Wakaniambia ni ya kawaida. Nikaambiwa ni ya kawaida. Nikarudishwa wodini. Baada ya mwezi kama mmoja hivi kukata, karibia wiki 2 mbele au 3, hiyo dokta akawa ameniruhusu. Akaniambia hapo utakaa sana, afu dawa nyingi unakunywa zitakutengenezea nini, moyo unaweza kutanuka au ukapata pressure baadaye, kwa sababu nilikuwa natumia sindano na dawa za kumeza yeye. Akaniambia hapa sasa, wewe kinachotakiwa sisi tukufanyie rufaa uende Mbeya hospitali ya mkoa, wakufanyie, kwa sababu kule kuna wachunguzi wakubwa kuliko hapa. Nikamwambia mbona kwa sasa hela sina? Akaambia sisi tunakurifaa. Nikamwambia ndio mtanirifaa, lakini kuna baadhi ya vitu kule
Itakuwa vigumu, itakuwa hela ya kutosha.
inatakiwa ninunue. Hapa nilipo tu hospitali yenyewe mpaka nimekaa nimepoteza hela nyingi.
Wewe okay, kwanza kabla tuendelee mbele zaidi, wewe unajishughulisha na shughuli gani? Au kabla ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni bodaboda au kwa kifupi naweza nikasema ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Okay. Kwa hizo gharama ulikuwa unaingia wewe kama wewe?
Kwa kifupi hizo gharama, mimi naishi na watu. Asilimia kubwa wale wenzangu ambao nilikuwa nashinda nao kijiweni, Shukrani za dhati mfikie kwanza mwenyekiti wa bodaboda kipindi hicho. Alikuwa anaitwa Nisile Mwakisambwe na jopo lake wote. Kwa sababu wao walichangisha hela, walitambua umuhimu wangu. Kwa kifupi zile hela ndio zilikuwa zinatumika kwenye matibabu huko hospitali.
Sasa tangu nimeanza kufuatilia kuna wengine wakawa wanafananisha ama wanaoanisha na imani za kishirikina. Hilo wewe ushakutana nalo?
Sana. Nimekutana nao sana. Kwanza unajua unapopata tatizo mengi yanasemwa. Mengi yanasemwa. Kwa hiyo unaweza kama una kifua unaweza kukosana na mtu. Mwingine anaweza kukwambia ulikula cha mtu, uliiba. Lakini kwa kifupi huwezi kukumbuka, sisi ni binadamu tunakosea pengi. Mengi tunakosa. Kwa hiyo kumbuka kwa haraka kwa maana nilimkosea. Ila mimi sina imani kama ni za kishirikina, mimi na imani kwamba ni mkono wa Mungu tu, ni majaribu mengine kama majaribu labda kupitia.
Wengine walikuwa wanahusisha kwamba labda ulienda kwa mganga kwa ajili ya utajiri na vitu kama hivyo.
Hapana. Da, sijawahi jaribu, ila hapo awali ndio kwa waganga nishapitia. Nyuma kipindi hicho kabla ya matibabu ya awali ya hospitali. Hapo nyuma ndio nikaanza kujihusisha na waganga ambao sasa mimi nilikuwa nipo ndani kutembea siwezi.
Okay.
Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa anaguswa na ile tatizo langu utasikia labda twende kanisani kwa nabii fulani au tumia maji ya mwamposa sijui mafuta. Mwingine atakuchukua atakwambia twende kwa mganga huyu tukajaribu kwa huyu. Kwa hiyo ni shoti
wewe ni mhitaji unaenda.
Mimi naenda kwa sababu nilikuwa kesho yangu sijui itakuwaje.
Na wengine walisema labda ulichukua mke wa mtu. Wakaihusianisha sasa na tego na vitu kama hivyo. Hiyo umeshakutana nayo? Labda ushawahi kujaribu kwa mtaalamu kuambia labda mtaalamu niangalizie kama ni tego au la?
Yote yanawezekana kulingana na kazi yangu ya bodaboda. Mimi nabebaga wake za watu, wengine siwajui kuwa ni wake za watu. Ni kweli wengine tunawatongoza humo, tunapita nao, hatunakuwa hatujui kama ni mke wa mtu, kwa sababu kwa haraka haraka mwanamke kuaminisha kwa yeye ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, ni kazi. Kwa hiyo hapo baadaye mahusiano akishaanza kushamili, mtu anakuja kunyoshea kidole kwamba wewe yule unayetembea naye ni mke wa mtu. Lakini sina lengo kwamba wake za watu ndio ilikuwa hivyo. Ndio labda mengine ndio yanakuwaga ni hivyo, lakini imani hiyo
kwako wewe, yani kwa upande wako, unajua kama ni tego au kama ni swala la mke wa mtu, unaweza ukajua na uka labda kwa mfano, kwa sababu umejua ili swala limekutesa kwa muda mrefu na ukajua kwamba labda kumbe iliwezekana ulitembea na mke wa mtu na wewe ulikuwa hujui kama ni mke wa au mtu fulani ni mkosea, labda kama tulivyosema awali, umetembea kwa wataalamu wakakwambia labda wewe ulimkosea, labda ulitembea na mke wa mtu au ulidhurumu kitu cha mtu ukamwombe msamaha, wewe unafanyaje?
mkosea Hamna. Kwa wataalamu ambao nimetembea, nimezunguka wataalamu karibia wasiopungua 8 au 9.
Wengi sana.
Hao wa kienyeji ambao kila mmoja ananiambia huu ulikanyaga mtego wa mtu, ambao kuna mtu alitegwa pale, lile tego lilikuwa linatakiwa limface yeye, wewe ndo ukakanyaga. Kwa hiyo wewe unaonekana una nyota kali ulivyokanyaga pale. Wanatumia ile nyota yako kujipatia wenyewe hela. Ila sijawahi kutana na mganga yote ambaye akisema labda ulitembea na mke wa mtu, labda uliiba cha mtu. Hapana, sijawahi. Kwa sababu nilikuwa naoanisha, nimezunguka yani asilimia kubwa hata ambao walikuwa wananipeleka huko ni mashahidi tosha kwamba hawajai shuhudia hiyo kauli ya kwamba sijui alikuwa anatembea na mke wa mtu. Hapana. Wanasema tu kwamba hili ni tego la mtu likanyaga. Kwa hiyo baadaye nikawa nafananisha na kuja kukumbuka kuna watu kule bichi Matema walikuwa wale wanne ambao walinirudisha ndani ya maji. Baadaye ndo picha kaanza kunijia kwamba wale ndio walikuwa wanafanya mambo yao pale.
Okay. Sasa hao watu labda hata una uwezo wa kuwakumbuka kwamba ukawafuata labda?
Kwa akili ya haraka siwezi kuwakumbuka kwa sababu toka ile tatizo limetokea huu mwaka ni wa 5 mpaka leo.
Yeah. Umesema mpaka hivi sasa ili tatizo uko nalo kwa kipindi gani?
Mpaka sasa mwaka ulioingia 2025 ni mwaka wa 5 na imani.
Ni mwaka wa 5.
Okay. Mwaka wa tano wote huo ni katika juhudi za kwenda kwa wataalamu tofauti tofauti, kwenda kwa yaani umeenda hospitali, umeenda kwa wataalamu wa jadi maanisha, lakini pia umeenda kwenye maombi, ila bado ishu ngumu.
Kwa kifupi siwezi kusema issue ni issue ngumu kwa sababu hapo nyuma na sasa ni tofauti.
Kuna nafuu.
Sasa hivi kuna unafuu, maana unaona naendesha hata pikipiki, natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine.
Kwa sasa hivi ishu yako ya bodaboda unaendelea nayo?
Naendelea nao, lakini sio kwa sana, kwa sababu nikiendesha pikipiki muda mrefu mguu huwa unavimba.
Okay.
Kwa hiyo naendesha tu kwa kujikimu chochote nitakachokipata. Sawa.
Yaani tuseme kinachokufanya uendeshe sasa hivi ni shida.
Ndio.
Na unamudu vipi familia? Kwa mazingira hayo unatakiwa utafute dawa, lakini pia ulishe ulee familia.
Hapana, kwa sasa familia sipo nayo. Tulitengana kidogo. Na kutengana sio chanzo labda cha huu mguu, hapana. Ni maisha tu.
Ni kuna watu uliwapoteza labda kutokana na hivyo ambavyo ulipata shida, wengine labda wakakukimbia kulinganisha na imani za kishirikina na kama hivyo, naongelea marafiki wa karibu.
Hapana, kwa sababu marafiki walionisaidia huu mguu ndo mpaka leo nipo nao kijiweni na bado wananisapoti, bado wananipa idea kwamba fanya hiki na hiki na kuwa na imani kwamba ipo siku utapona, utakaa sawa.
Fanya hiki na hiki.
Kwa sababu aliyeniona zamani na sasa ni tofauti. Hata ninapoongea na wewe hivi sasa hivi mimi ningekuwa niko ndani tu, nilikuwa sina uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kuna
Nilikuwa nashinda ndani.
unafuu mkubwa sana.
Sasa hivi kuna unafuu mkubwa. Sababu ukiangalia hata maumivu yamepungua. Mahitaji ni madogo madogo tu ambayo yanatakiwa ili mguu ukae sawa.
Aha, sawa. Lakini nilikuwa natamani kuulize vitu vingi sana, japo vitu karibia vyote vimejibiwa ama vimejibika, lakini kwa kipindi ambacho umekuwa ukiugulia ama ukiuguza huo mguu, hamna mtu ambaye amekuja labda akakwambia labda, ndugu yangu, huo mguu ni pesa?
Wapo, ni wengi. Wengi waga, kwanza wengi hapo awali wanakifananisha hiki kidonda na vidonda vya wengine wanaopata hela. Hasa hayo mambo ya utani yanakujaga sana wapi? Kijiweni. Ushangaa mwingine unasikia kupitia huo mguu jamaa kaagiza sijui bodaboda 10 zinakuja sasa hivi.
Jamaa anasemi
Sijui ana magari sijui nini, lakini
au kuna mahali unasemi nayo, nimekutafuta sana.
hapana, hapana.
Sija kama rumors wanazosema kwamba una magari yanaenda nchi za nje huko, yapo kweli? Una malori yanapeleka mizigo huko?
Hapana. Alafu na imani hakuna mtu anayependa kuteseka, kila mtu anapenda kukaa sawa.
Inawezekana unateseka hapa kwenye macho ya kawaida, lakini upo na utajiri wa kutosha ambao ni siri yako.
Hamna, wanaojua jamii inayonizunguka wanajua jinsi ninavyoishi nao. Na mtu hawezi kukufuata direct kukwambia, anakuonea huruma tu, ila ukipita sehemu shangaa namsimulia na mwenzake, huu mguu umemtesa yule mkaka. Umemtesa yule mkaka. Na asilimia kubwa wengi, siwezi kusema hela nyingi nimeipoteza kwa waganga afu labda sijakaa sawa. Mimi na imani kila mtaalamu, nabii, sijui mchungaji, wote wamenisaidia, hasa wenzangu bodaboda kijiweni pale, wamama wale wauza mchele wa Karumburu. Wale ni mama zangu ambao nimeishi nao vizuri afu miaka mingi. Mara nyingi sisi tumeishi tumekaa nao kama ni watoto zao. Kwa hiyo hawapendi kutuona tunateseka. Wakiona kuna kijana wanamfahamu afu mchango unapita wanaguswa.
Na wanatoa.
Wanatoa vizuri. Kwa sababu mimi mpaka nilipofikia sasa hivi hapa, hela yangu ni ndogo sana iliyotumika, ni nguvu tu la jamaa zangu hapa na hapa, bila kumsahau mbunge mwenyewe huyu Kinanasi.
Okay, naye alitia mkono wake.
Sio mara moja, ni mara nyingi. Japo yeye aliniambia ukiona uhitaji muda wote nipigie simu. Lakini muda mwingine shangaa unampigia simu yuko kwenye majukumu ya kikazi, utasikia mjomba tutuma meseji basi. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu unaweza ukawa unatoa toa nani, unapiga piga watu simu watu, kila mtu ana shida.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo muda mwingine unavumilia tu mwenyewe, unachokipata ndicho hicho hicho unaishi nacho. Ila na imani Kinanasi naye huyo mbunge aliguswa kwa namna yake, ni watu walimwambia, sio kwa labda alinikuta sehemu labda hivi na hivi, watu walimwambia
Mpaka unaonana na mbunge au unapokea msaada mbunge, ni kwamba wewe ulienda ulimtafuta mbunge au ilikuwaje? Mlikutana kutana vipi na mheshimiwa mbunge?
Hamna, mimi naongea na watu. Naongea na watu afu naishi nao vizuri. Si mbunge tu, maana sio mbunge tu, kuna alikuwa mwenyekiti wa halmashauri Anta Mwakifuna, kuna kikundi fulani cha jina nimekisahau, lakini naweza nikamwakumbuka wawili watatu, akiwepo blaza mmoja hivi Babu Sea namkumbuka, kina Masa Mwafongo, kuna blaza mmoja hivi anaitwa Sawa Sawa, kikundi chao nacho walikuja kunishika mkono.
Wote hao ni kwamba wanasikia kwa watu na wanakutafuta.
Ndio, wengine wanasikia kwa watu, wengine wakiniona ninapotoka hospitali kwenda kusafisha mguu wanashangaa, yule vipi? Ndio maana miezi miwili hatujamuona, kumbe alikuwa anaumwa. Nilikuwa niko ndani.
Sawa, tumekusikia vizuri. Kwanza the way ambavyo jamii kwa ujumla imeguswa, na nadhani pia hiyo ni faida kwako mwenyewe au imetokana na wewe mwenyewe kuwa na ukaribu na watu au kuishi vizuri na watu, kwa sababu usingekuwa unaishi vizuri na watu basi ingekuwa ngumu sana hata wewe mwenyewe kusaidika. Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine tunaweza kusema ile kuishi vizuri na watu kumekufanya mpaka ukapata misaada mingine hiyo, kama kwa mheshimiwa mbunge, lakini na kwa watu wengine, jamii tofauti tofauti na vikundi tofauti tofauti vimeweza kuonyesha ushirikiano. Una ombi lako kubwa ama tamanio lako kubwa ni lipi mpaka sasa hivi, kwamba labda mimi sasa hivi ningepata kitu fulani au ningepata matibabu ya kwenda sehemu fulani, basi ningemshukuru sana Mungu au ningemshukuru sana mtu huyo au Mungu kumtumia huyo mtu na kunipatia hicho ambacho unakitamani. Kitu gani unakitamani sana?
Kwa kifupi, wengi waga wananipa ushauri kwa sababu sijaienda hospitali kubwa hizi ambazo labda nimepata madokta ambao waliobobea, ambao wako special kwa ajili ya matibabu haya. Sijai kutana nao. Hospitali kubwa, asilimia kubwa ninazoenda ni nyingi za wilaya. Sijai kumpata yule dokta ambaye sasa anakichukulia kipimo hicho kidonda, sijui kimekoje kweje. Hizi ni hatua nazotumia sasa hivi ni za mwanzo, sijapata zile nani.
Ni miaka mitano, ni miaka 5 sasa hivi.
Ni sahihi. Ni sahihi, ni zaidi ya miaka 5, japo uchumi ndo shida. Ila labda ningepata hela fulani au ningempata mtu angenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni hospitali ipi na ipi ama ni hospitali ngapi umezunguka mpaka sasa hivi?
Hospitali zilizozunguka ni za kawaida tu kwa kifupi. Japo hospitali ya rufaa Mbeya sijaienda. Ikonda sijaienda, japo watu wengi wananihusisha naenda sehemu hizo unaweza kupona. Naambiwa tu kwa maneno, kwa sababu ndio na mimi na imani kwamba siku nikipata chochote nitaenda. Na nina imani kupitia hizo hospitali kubwa nikija kwenda nitakaa sawa. Hospitali nilizoenda nimeenda tu hospitali ya kuna dokta hiyo hospitali iko Ifakara inaitwa Nazareti ya wagonjwa wa ukoma. Kuna dokta mkuu pale anayefanya fanyia operation wale nani wagonjwa pale. Naye alishanitibu pale hospitali kwake. Nilipotoka pale kidogo pale nafuu nilipata. Kwa hospitali ile yule dokta alikuwa anitibu. Nilipotoka pale nikaenda hospitali ya wilaya ya Ikungi Singida. Kuna mzee kule nilienda naye japo ni kikazi. Nilipotoka Singida baada ya issue zangu zote kuisha kule, nikaja Dodoma. Dodoma yupo mamangu mkubwa. Kwa nikawa naendaenda pale hospitali ya Benjamin Mkapa. Japo pale na imani ningesaidiwa. Na tatizo
Hapo Benjamin Mkapa ulikutana na madaktari au ulikuwa unafanya dressing na vitu kama hivyo?
Hamna, pale nilikuwa naenda na dress tu kidonda. Wakawa wananiuliza tu chanzo ni nini, nikawa naelekeza, ila sijawahi Sijawahi chukuliwa vipimo labda chanzo nini sijui nini, hapana.
Kuchukuliwa vipimo.
Walikuwa wanalipokea tu kama jeraha kama jeraha.
Labda umejaribu kuulizia gharama za hospitali nyingine kubwa kama hizo ambazo umezitaja kwamba ni kiasi gani, kwamba angalau hata kama mtu anaisikia, umesema mbunge ashawahi kukusaidia, labda inawezekana hajajua kwamba ukienda sehemu hiyo unaweza ukapatiwa matibabu, labda wangejua ni kiasi gani cha gharama katika hospitali hizo kwa jinsi ulivyoulizia, labda wangeweza kukusaidia. Umefanya research yoyote?
Hapana, kwa sababu unaweza ukatajiwa gharama ya matibabu, lakini sasa Gharama huwaga zinaongezeka. Pale kuna dokta mmoja pale Ifakara alinipa tu, alikama alinidokeza, aliniambia huu mguu unatakiwa tufanye operation kulingana na jeraha lako, tukate nyama kwenye paja tufanyie operation hapo. Lakini sasa ili pafunge, alinitajia gharama ilikuwa kama 500,000 hiyo operation ya awali. Lakini baadaye akanahusisha kwamba hivi vidonda vya michezo ambavyo umekipata kwa njia ya mauzauza, tunaweza kukufanyia operation ya kidonda bado kikawa kinafumuka, kikawa kinaendelea. Kikubwa tu hapo hicho kidonda kiendelee kutibiwa tu na dawa zozote ambazo zinawezekana. Kwa kifupi, sijaienda hospitali yote wala sijai gharama labda mpaka jeraha likae sawa, hilo ripoti ni bei gani? Kwa sababu hapo jeraha limebaki kidogo sana, imebaki tu raundi ya juu ile ngozi kujivuta kukaa sawa.
Nashukuru. Una kitu gani kingine labda kwa kumalizia cha kumwambia mtazamaji na msikilizaji?
Kikubwa tu
Sema chochote.
Sina chochote cha kuongea, japo mimi na imani tunaomba tu labda waniombee nikae sawa.